Pini? 10,000 shoga yangu. Asante Mungu.
Kwa hiyo inakuwaje hapo?
Inakuwaje nini?
Sasa tunagawana hiyo jamani au?
Ha, ugawane na nani?
Hey, hizo sasa hapo hizo si siku mbili lakini hapo. Hapo nusu. Nusu.
Shoga hapa upati hata 100. Hela nimeiokota mimi. Na hivyo nilivyokuwa na madeni huko. Naenda kulipa mchezo nimemaliza.
Asa wewe. Wewe bila kunisindikiza hiyo hela ungeiona.
Sasa mbona hujaiona wewe?
Haya.
Tatizo
sawa. Kuona macho manne ndio maana hiyo hela nimeshindwa kuiona. Sawa.
Tatizo umezidi kutembea macho juu juu bwana.
Kwa hiyo hata kidogo tu.
Sio sijali. Nakupa 3,000.
Sasa je, hata nauli. Wewe uniache hivi hivi sio kweli. Tondoke. Wewe. Wewe Tamara. Tamara. Wewe una matatizo gani? Tamara. Wewe Tamara. Wewe bodaboda. Hebu njoo mara moja kwanza. Wewe Tamara wewe. Tamara. Mungu wangu wewe Tamara.
Na shida gani?
Amedondoka tu ghafla. Wewe, hey hapa. Simamisha hapa, simamisha hapa. Hapa. Nyati! Nyati! Shingapi? Sasa mbona hela nyingi sana?
Bei yake.
Changamka.
Kwani amepatwa na nini? Maana naona amenitapikia marangi rangi, sijui tatizo nini.
Yaani mimi kama nilivyosema, sijui chochote. Sababu tulikuwa tunatembea tu tukaokota pesa. Ghafla tu mwenzangu akadondoka.
Kwa hiyo dada tunafanyaje sasa?
Mimi hata sielewi.
Jamani, mimi hapa sio mkaaji sana. Nawaacha.
Haya, karibu.
Sawa. Ila kama kutakuwa chochote kinachoendelea tutawasiliana.
Haya, usitutupe basi.
Asante. Aha. Kwa hiyo dada tunafanyaje sasa kuhusu hili? Kwa sababu hilo tatizo lake linaonekana sio la hospitali.
Au unaonaje ungempigia simu shehe?
Kwa vile kwake pale sio mbali, bora niende kuliko kumpigia simu.
Ni sawa basi, naenda chapo.
Hapo.
Haya, usichelewe basi.
Sawa.
Karibu. Salamu alaykum ustaz.
Alaykum salam.
Kheri kabisa.
Sio kwema, nilikuwa na shida kidogo.
Shida gani?
Sister nyumbani pale amedondoka tu ghafla, wamemleta pale. Sasa sijui tatizo ni nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba twende ukamwangalie.
Basi sawa ustazi. Twende.
Kwa maelezo mlionipa, shida yake huyu ni ile pesa ambayo ameiokota. Na jambo la kufanya hapa la msingi, lazima ile hela ipatikane kwanza. Tunaweza kuipata? Ukisema huyu kwa nayo ile pesa hawezi kuwa nayo. Labda yule mwenzie aliyokuwa naye, lakini pia sina uhakika kama atakuwa nayo. Labda nikajaribu kuongea naye kama atakuwa nayo tuje nayo.
Msaada wake huyu lazima ile hela ipatikane. Cha kumsaidia mimi nimsomee tu dua kidogo mpaka pale ile itapopatikana ndio tutajua nini tufanye.
Basi haina shida, ngoja mimi nikajaribu kuongea naye, kama nitaipata nitakuja naye.
Basi sawa, nawasubiria nyinyi tu.
Dada, tunaweza tukaenda kuzungumza kidogo.
Sawa, haina shida.
Basi nikahangaikie kwa kiasi ambacho nakitaka.
Lakini mgonjwa wenyewe unaniachia, hata sijui anaumwa nini. Mbona ananiachia mzigo mzito?
Hata nikisema nibaki na kwa haina haja yoyote. Kwa sababu kwamba nikibaki afu pesa haijapatikana, tutakuwa natazamana tu. Afu nakuwa tuliondoe tatizo. Kwa acha mimi nikahangaikie hiyo pesa alafu kila kitu kiende vizuri.
Ah, sawa. Sawa, ila usichelewe.
Poa, haina shida.
Usichelewe kurudi basi.
Karibu. Vipi Nyati?
Fresh tu.
Poa, huyo mgonjwa vipi kaamka?
Ah, bado tu endelea hata vizuri yani. Hebu kanigee ile pesa.
Sawa.
Hiyo nini sasa?
Si ndio ile ambayo tuliokota tumegawana au
Inatakiwa hela ambayo mmeokota ndio hiyo hela.
ile tuliokota tumempa bodaboda.
Yaani wewe unataka pesa ile ile ambayo mmeokota. Sasa hiyo utapeleka vipi hiyo sasa?
Kwani kuna tatizo gani?
Huyo bodaboda mlipandia wapi?
Sio mbali sana.
Na hilo tatizo lilitokea wapi?
Hapo hapo tulipokota hiyo pesa.
Hebu twende huko ulipookota.
Kwani kuna matatizo gani?
Twende kwanza, mbona unaongea sana?
Mimi nahisi ni hapa.
Mbona mnataka pikipiki sasa maeneo yenyewe haya?
Mimi hata sielewi.
Mbona pikipiki hapa tuondoke? Kwa vipi baba?
Mambo.
Fresh kama gaa.
Samahani. Kuna mkaka namuulizia. Mfupi. Sawa.
Nani?
Afu nywele zake fupi fupi hivi kidogo.
Jina lake nani?
Jina lake hapana.
Sasa mimi siwezi kumjua kama jina umjue.
Aya.
Poa. Damtu. Si ana afro afro fulani mfupi mfupi.
Eh. Eh.
Kapata ajali leo bondeni.
Kapata ajali wapi?
Kapata ajali hapo chini hapo, sio mbali.
Da.
Tuondoke.